Huyu lazima kijana anipatie gari langu.
Ah, no, cheki,
Gari yako ulinipea lini?
Gari yangu lazima unipatie wewe.
Gari yako ulinipea lini?
cheki, msipigane.
Wewe babu yako.
Gari yako ulinipea lini?
Hello, hello, hello guys. So welcome again back. Tumerudi hapa for another episode. Mwanzo nilimwambia kwamba nangojea mzee afika hapa na amefika na amegombana sana ambao tumemuita hapa hivi na ambao tumeambia babake. We had to.
Nina furaha siku ya leo, japo sina furaha vile. Mimi kama baba Cool Kid bado nina hasira na huyo mtoto. Kwanza mama yake mdogo. Mara ya pili sasa yeye amenijibia gari. Sasa ningependa sasa guka yake elewe hayo maneno.
Mama yangu, hebu ambia kukaa mama yangu mdogo ni nani?
So iko hivi, iko hivi. Najua umekasirika, najua umekasirika na wote. That's why tumetafuta our elder hapa hivi zaidi, atatuongelea zaidi. Sawa? So
John, kaĩ mwarĩanĩire na mũrũguo?
Yes. Rĩu ngũkwĩra atĩ
Nĩkĩ?
ĩno katarĩ ngoma ĩno.
Ti ngoma. Wĩta mwana ngoma nĩ haha.
Ĩno nĩ ngoma ĩno.
Wĩta mwana ngoma nĩ haha.
Nitakulaani no ndĩ
E ngoma atĩa? Nĩ kũmũrutanĩte.
guys, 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 guys.
sasa mimi kile na
Hivi iko hivi, iko hivi. Najua umekasirika na I know kwamba itakuwa poa, si ndio?
Mumetoana wapi na yeye unamuita shetani nikiwa hapa? Kwa shetani namna gani wewe nionekana wewe ndio mbaya?
Hivyo ndo anaongeanga, hivyo tu ndo ananiongeleshanga.
Eh?
wacha
Mimi basi sometimes kukadi huwa nashuku kama mimi ni kijana wa huyu mzee.
Ehe. Hapana, hii ni babako.
Huwa nashuku sana.
Ni babako.
Kwa sababu venye huwa
unamwambia
Ni babako.
ananitreat.
Ni babako.
unasema nini mbele ya guka yako hapa?
Hivyo venye huwa unanitreat.
Ni babako. Huyu ni babako kabisa.
Sasa makosa ni ya huyu.
Ameenda, amekimbia, ameenda na bibi yangu.
Aje.
Ulileta mzee na nyumbani tukajua kama ni bibi umeletewa ama ni wale nyumu na wao huko huko nje.
Sasa juu sikuleta kule.
Wakati mimi nilioa mama Cool Kid, nilimleta nyumbani ama nilimuoa huko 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 nje?
Sasa hii ya leo ni tofauti na ile ilikuwa ni yako.
Ehe.
We yako ulileta.
Yako nililete.
We uliona ya huyu, ulimuonea wapi?
Ulimuonea wapi?
Si tulikutana kwa supermarket.
Supermarket yaje?
Yes, mtoto sijailetewa kwangu.
So wewe hujatosheka na huyo mama mwenye umeacha kwa nyumba, umeamua kutembea hivi.
Aha.
Wewe unajua kwanza unataka hata kuniharibia boma ya kwangu.
Ngoja ngoja ngoja.
Unajua tukiendelea hivi huyu mtoto huyu.
Ah.
Huyu naweza chinja huyu.
Utaharibu kila kitu.
Ah, uchinje mtoto.
Huyu naweza mchinja huyu.
Uchinje mtoto.
Unasikia venye hivyo tu ndo anaongeanga.
Ama hata kumulani nikijikuna hapa.
Hivyo ndo anaongeanga.
Uchinje mtoto.
Takulani mbele ya guka yako wewe.
Uchinje mtoto.
Hivyo ndo anaongeanga.
Yes.
Uchinje mtoto na wewe mwenye
Kila siku hivyo ndo
Unajua vile amenipeleka hasa kwanza gari langu ulipeleka wapi?
makosa. Hapana.
Gari yao nimetoka kukuambia story ya gari.
Ate Ate gari.
Gari yangu kwanza ilienda wapi?
Gari alikuwa ameipeleka wapi? Wewe ulikuwa umepeleka wapi gari?
Nginya gari ndĩmũiye.
Gari wewe ulikuwa umepeleka wapi?
Gari kuibiwa na nani?
Ulikuwa umepeleka wapi?
Si ni huyu kili kidu na atakuita kukaa hapa.
Lini aliiba?
Unajua uko na hiyo ushahidi?
Juzi juzi tu.
Hapana. Eh?
Uko na hiyo ushahidi? Lakini mbona huyo mzee kila siku anani?
Nimefuata nikaona ni wewe.
Kwani wewe kutwarithia ngari? Unajua kuendesha hiyo kitu kwanza?
Mimi hata nashindwa.
Eh? Na ulivaje kama ni hivyo? Eh, kama hata hujawahi kupeleka kufundisha hiyo kitu unasema ameiba anaiba mahali.
Sasa hii maneno unaonaje? Unaweza itatua aje? Juu mimi na huyu sio ni tunakaa mahali
Ah ah.
Hakuna kutatua, wewe acha tu tupelekee madhe hiyo story kwa sababu wewe mwenyewe hautulii.
pamoja. Kwanza alisema madhe, ulisema nirudi kwa hiyo, ulisema nirudi kwa hiyo takataka,
Wewe mwenyewe hautulii, hauonyeshi umefanya makosa.
Aha.
utachukua mama yako.
Ate?
Anasimama mbele ya baba yake kumwambia atachukua mama yake. Utaoa mama yako?
Uka.
Eh.
La, Levin alikuwa.
Mimi sina furaha leo.
Levin kila mtu wako hapa na Levin mafansi wako watakuwa washahidi.
Ehe.
Ni sawa? Guka, wakati tulikuwa tunabishana hapa mara ya kwanza, nikamwambia huyo takataka ya mwanamke huyo mwenye alikuwa anajiita mwanamke wangu mwenye mwisho nilikutana na yeye, nikamwambia achukue hiyo takataka yake, lakini mimi hataishi na mama yangu.
Aha. Aha. Kiaje na mama na ataishi peke yake namna gani?
Hataishi na mama yangu kwa sababu mbona akae na mama yangu na bado anatembea huku?
Wewe kwanza utamuua haraka wewe.
Utaniulia hata mama, utaniulia mzazi, eh?
Utamuua hata na mawazo.
Si heri mimi ni heri nikae na mama yangu karibu mahali namwangalia kuliko wewe mwenye unaenda kutafuta shida huko nje unakuja kuharibu mama yangu.
Sasa naona nataka kuniulia baba yangu na mawazo. We baba, tufanye hivi. Hebu ambie huyu kijana kwanza hii mambo ya TV aitoe. Sasa ataharibu boma.
Hakuna TV inatoka, hakuna. Wewe si ndio ulianzisha? Wewe si ndio ulianza? Wewe si ndio ulianza? Kama ungefanya hiyo disrespectful thing yenye ulifanya, tungekuwa hapa leo.
Hata nasikia mlionekana na huyo msichana bado.
Hakuna mahali nimekuwa na huyo msichana.
Ndio mtaniambia kuna gari mlipeleka.
Hakuna mahali. Wewe hata saizi kenye tunajua ni wewe na huyo msichana mahali mmekaa mkapangana mkasema hiyo gari ilipotea.
Ati huyo msichana tukapangana.
Si wewe ndio ulimlipia bili ya hospitali?
Si ulikataa mama yako mdogo ukasema ni bibi yako.
Lakini hakuna siku tutawahi, hakuna siku
Ai ai, hapana, hiyo mimi siwezi kubalia hiyo.
Ai, hapo maneno hapana.
tutawahi sort kitu na wewe.
Mimi siwezi
Hiyo
Wewe ongea tu na kukaa maliza Kenya anamaliza.
kubali hayo maneno.
Hiyo hapana.
Na kwanza
Wewe kukaa maliza tu Kenya unamaliza. Hiyo watu wengine tutachukulia baadaye.
hebu tupatie babu yako ongee.
Juu hata haisaidii bado.
Hii itabidi tukae na wewe. Kwanza unieleze mambo vizuri, hii sielewi nini tunaongea. Tukae nao niambie chini, yani kutoka chini mpaka juu mahali ilifika. Nini iliingia katikati?
Ama hata amekudanganya huyu.
Hapana. Mtoto asindanganya.
Ndio huyu si kwa nini huyu ako hapa?
Asindanganya. Asindanganya. Amekasirika ni venye wewe umefanya.
Eh?
Nikafanya nini?
Hiyo vitu nasikia anasema mmetumia.
We kwanza uliongea ndugu yako mlimalizana aje?
Wewe si ndio ulileta ndugu yangu hapa? Mimi ndio nilileta huyo nini hapa. Si yeye ndo alimleta. Na from there hata ameonekana mahali. Si alienda hivyo na akiendanga. After mume decide baka mnataka kunipiga hapa mbele ya watu. They wanted to fight me.
Huyu anaharibu jina la boma.
Hapana.
They wanted
Lazima hivi iko kitu
Wewe
to fight me.
mmefanya.
unaharibu jina la boma wewe.
Iko kitu mmefanya.
Eh? Na kama si baba yangu ako hapa, ningekuwa hata sasa nimekugonga saa hizi.
Iwezi kuwa hivyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Umezoea, si umezoea kunipiga kila siku.
Eh?
Wewe unaonanga ni kama sijui unanionanga aje. Si umezoea tu kunipiga kila siku. Mahali popote tu unanipata ni makofi tu unafikiria kunipiga.
Nataka tuonane na wewe. Kabla mambo haijaenda, na sitaki hii mambo kufika kwa nyumba huku mnasema ati kwa nyumba ni sijui nini.
Huyu mtoto nitamfanya nini? Ai, sioni kama tutaishi na huyu mtoto.
Sitaki. Utaishi naye.
Ona kitu ya kwanza.
Huyu ni mtoto wangu kweli?
Ni wa wapi?
Si unaona? Si unaona? Hapa hakuna kitu tunaongelea.
Ni wa wapi?
Hata yeye mwenyewe basi yeye anajua mimi si mtoto wake. That's why ananitreat venye, that's why aliona kenye alifanya si kitu kubwa kwa sababu alijua mimi si mtoto.
Wewe ni wa wapi? Yaani ni ya wapi yeye?
It's okay. Then you're not my father. Si wewe mwenyewe umetoa?
Hakuna kitu kama hiyo.
Yeye ndo amesema.
Naona hapana, naona kamata mambo tofauti kukasirika, hii ndio naye mbaya. Unaona sasa yeye anasema, lakini sasa lazima tukae chini.
Si yeye ndo amesema kukaa, si mimi nimesema.
Hii mambo sitaki.
Hmm?
Nafanya.
Sitaki ikiwa namna hiyo.
Nataka tukae na yeye chini baba.
Hiyo ni sawa.
Juu ya haya maneno kwanza kwanza isiende sana.
Lazima tuongee.
Hii ni maneno ya atabomoa ataboma.
Mimi sitaki.
Sasa hii boma yako inaendaje?
Sitaki hiyo, ndio naona naye mimi sitaki mahali tunaelekea sasa ni kuharibu. Yaani hiyo mambo yenu nyinyi wawili. Nataka tukae chini unielezee vizuri.
Fuck, mimi hata sio.
So, okay, mi kitu naweza sema ni kwamba mmechukua a very good thing na a good step, eh? Nyinyi si vizuri, sisi ni wanaume tuko hapa hivi, hata kama tuko kiumri kwa miaka tofauti tofauti, sisi ni wanaume tuko hapa hivi, si ndio? Na jambo la kufika like tunapigana kila saa, Cool Kid na babake wanapigana nini nini. So it's a good thing bro, umeteka a good thing ukaita babu na hujakasirika sana venye umekasirika kita mama bibi yako hapo hivi, si ndio? So mimi naona ni jambo zuri tukaa chini tukiongea, so na gari tujue ukweli. Uko na uhakika gani Cool Kid alichukua gari?
Ai, kulingana vya tumefikishana na Cool Kid na vya tuliachana hapa na ndugu yake, mimi namshuku tu ni yeye. Bado nachunguza, lakini naamini tu ni huyu.
So wewe una uhakika kunishuku tu unanishuku. Na uko tu umesimama na hii msimamo.
So wewe ni tuseme tu ni kumshuku tu namshuku, hauna uhakika lakini unamshuku tu.
Namshuku. Gari langu anajua kule lipo.
Mimi Levyne kenye tunaona tufanye tu hivi. Hata kama kukaa kwa hapa, acha tuitumie kama a good way ya hata kama mnasema mtaki madhe ajue sijui oh itaharibu nini na nini, wacha ikuwe a good way, wacha tu madhe ajue kupitia guka ikuwe is a good kikao, tufanye nini? Madhe ajue hiyo kitu. Madhe atoe uamuzi wake kutoka hapo. Because hata mimi I can't allow kuficha madhe kitu yenye happen, na si ati mzae amekuwa mhumble ati anasema yenyewe nilikosea, bado anamea pembe.
Hapana, wewe utaua mama yako na pressure, pressure za kila siku za kila siku.
Wewe si ulikuwa umeshamuua venye ulitoka nje?
Hapana, sitaki hiyo mambo yako. Ndio tunakosanaga na huyu kijana.
Lakini si ulikuwa ushamuua.
So tafadhali tafadhali tusikuwe hivyo. Na mimi nataka ni kwamba wenye umesikia Cool Kid, umesikia babu ameambia hapa hivi mzae kwamba atamuita kando aongee, si ndio? Mi basi itakuwa jambo zuri kama atamuita kando, mjaribu muongee, alafu pia tuitane sasa kwa pamoja tusikie mmepata uamuzi upi, si ndio? Eh? Mkuwe mshaamua vipi? Ama unaonaje Cool Kid?
It is better to like kama kuna any decision itafanywa, madhe akuwe katikati, na hii kama ni kusolve, tusolve tukiwa wote. Hakuna kitu tunaweza solve kama tuko watu nusu. Sawa? Kwa sababu mwenye anahusika hapo hayuko. Guka nimemleta na acha sikiza nikwambia.
Sisi ni watu wazima. Sinakwambia mzee, huyu mtu anatuita watu nusu hapa.
Na
Hapa hakuna mtu nusu.
Hapana, hakuna nataka kupigana.
wewe una contradict maneno.
Eh?
Wewe una contradict.
Wewe unataka vita.
Sisi wote ni watu wazima.
Wewe una contradict maneno.
Eh?
Wewe unataka vita.
Mimi huyu mtoto babangu kama si wewe huyu.
Amekataa kurudisha majembe store. Other than kukaa na wasichana wadogo, bado umekataa kurudisha majembe store, unataka kupigana mpaka na vijana wadogo. Unaona uko na hiyo nguvu sana ya kupigana.
Sasa shida yako ni shida yako, na huwa nakwambia kila siku, mtu akipata msichana kule analeta nyumbani, ama ni aje baba?
Lakini hiyo kiburi yenye iko na hii kiburi iko na mzae, waacha tufanye tu.
Hiyo ni kweli kukaa kuletwa nyumbani.
Lakini sasa huko huko nje alikuwa amejificha fisha huko,
Lakini
Lakini wewe ulikuwa wewe huyo mwenye
hiyo ni utamaduni ya kikwetu kweli?
yenyewe si utamaduni, lakini
huyo
Ai, hata
hata wewe uko na makosa.
wakati ulimpata ulimpeleka nyumbani kumripotia mama, umwambie nimekuletea bibi mdogo.
hawa vijana wa sasa.
Ama hufai kufanya hivyo?
Sasa hata ningemletea mama yako angejua jini wako, hata mama yako anamjua.
Ukapelekea hoteli. Watu wa hoteli ni wa familia yako. Watu wa hoteli ni wa familia yako.
Kwanza niambie mama yako hata huna kitu kama hicho.
Okay. Ni sawa. At the end of the day atajua.
Hata aliniuliza bibi ati ya nani, ni mtoto yupi tuliletewa hapa tukaona hakuna.
Mimi nikamwambia hata hiyo maneno ni wewe unaniwekelea sasa, hata mimi siyajui. Lakini gari langu lazima utoe.
Nani huyo? Nani huyo uliambia?
Mama Cool Kid.
Ushamwambia?
Nimwambia hakuna kitu kama hicho, sijui alijulia wapi. Kumbe Cool Kid ile bagi anavuta sijui.
Kwa hiyo madha anajua.
Lakini ninajua tu gari langu.
Madha anajua.
Hata nilimwambia gari langu lazima urudishe.
Madha anajua.
Anasema wewe uelewi huyu, anasema ati hakuna msichana nimewahi fanya nini, nimepeleka nyumbani. Ati hata madhe hamjui.
Sasa kuna kitu hapo nimesikia akisema kwamba alimwambia kitu akamwambia hakuna kitu kama hiyo. Wewe madha amekwambia kitu kama hiyo?
Sijui kama amemguzia juu mimi madhe hatujaongea naye.
Unasikia hiyo story ishafikia madhe.
Hiyo ndio nasema mimi nataka nikae na kikao na wewe vizuri.
Ndugu yake mkubwa ni kama aligusia hiyo maneno.
Mpaka nijue hiyo maneno kabisa.
Na wewe kama si baba yangu ako hapa.
So Levyne, madhe anaweza
Hii mambo
Babu yako omba Mungu ako hapa.
kuwa madhe kama ameguzia hiyo story anaweza kuwa amenyamaza, angoje mimi mwenyewe nimwambie ama mzae mwenyewe amwambie. Lakini huyu hakufunguka, ndio maana mpaka leo anatoa hivi fujo, sawa? Lakini mimi juu madhe anangoja nimwambie, sawa, guka amekuja. The next kikao tutafanya unless tufanye kikao kama kila mtu wako hapa baraza, hata watu wote wa familia wakuwe hapa.
Kwanza hata hiyo gari nilidhani mama yako angekuwa anaendesha. Sasa ulipeleka gari langu wapi kwanza?
Hebu acha kunitajia mambo ya gari.
Mzee, yule lazima kijana anipatie gari langu.
Gari yako ulinipea lini?
Gari langu lazima unipatie wewe.
Gari yako ulinipea lini?
Cheki, msipigane.
Wewe babu yako
Gari yako ulinipea lini? Gari yako ulinipea lini wewe?
Msipigane.
babu yako amekuokoa leo.
Msipigane, msipigane, msipigane. Sawa, bro.
Kwani huyu mzee kila siku tu anapenda ni vita tu anafikirianga.
Bro, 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 msipigane. Kuja hapa.
Ni vita tu unafikirianga.
Msipigane, kuja hapa hivi. Kuja bro, kuja bro, kuja. Kuja. We can solve this. Sawa? Tusipigane. Sawa?
Uka nilikuambia tu hizi ni vitu nimekuwa nikikwambia. Hivyo tu ndo ana behave kila siku tukipatana mahali. Hivyo tu ndo ana behave.
Wachana na babako.